So karibuni darasani, ni darasani na ni siku nyingine tena ambapo tunaendelea na part 2. Tumekuwa na somo mambo muhimu katika kuelewa maandiko au mambo ya msingi katika kuelewa maandiko. Maandiko ama Biblia ni kitabu ambacho kina namna na mtindo wa kufikia au wa kusoma. Hausomi tu kama kitabu cha hadithi za sungura na fisi. No. Ni maandiko ambayo yameandikwa na ni kitabu ambacho tunasema ni intelligent book. Kina ufahamu, kina namna na mtindo ambao kinapaswa kuelekewa. Kwa sababu ukizingatia tu namna ambayo maandiko yameandikwa, unagundua ya kwamba mwandishi si mmoja, na pia ni katika spani ya muda mrefu sana, yani tofauti tofauti, yani katika spani ya muda tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti, tamaduni tofauti tofauti. So ni mkusanyiko wa vitabu vilivyoandikwa na waandishi tofauti tofauti, lakini pia katika muda tofauti tofauti, wakati wa tamaduni tofauti tofauti. Kwa ndio maana tunakuwa na masomo kama haya ili tuweze kuelewa vizuri maandiko. Kitabu hiki ama Biblia tumepewa tuweze kusoma na kuelewa, tuweze kujua Mungu na mpango wake duniani, tujue Mungu na mpango wake kwetu, tujifahamu sisi na kujipata au kujiona katika Mungu na mpango wake kwenye maisha yetu ama kwenye mpango wake duniani. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea hivyo na tutaendelea na sehemu ya pili, na ni maombi yangu kwamba leo tena kwamba katika darasa hili tulivyokusanyika hapa, basi macho ya kila mmoja wetu yanafunguka, yanafunguka katika jina la Yesu. Macho ya moyo yanatiwa nuru kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wetu wa ndani, kiasi ya kwamba hakuna nafasi ya makosa katika kufundisha wala hakuna nafasi ya makosa katika kupokea. Tunaelewa tunapaswa kuelewa, tunasikia tunapaswa kusikia, tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa katikati yetu. Amen. Haleluya. So katika kipindi kilichopita ambacho tulikuwa tumeanza kuweka msingi, tuliangazia mambo kadha wa kadha, na moja ya mambo, jambo lilijitokeza wakati tunamaliza tulikuwa na discuss habari ya nabii na wajibu wake pia katika watu wa kizazi kile au katika wakati wa Biblia. Nabii, haleluya. Na tukasema neno nabii, of course Nabiy la Kiebrania, neno ambalo Musa amelitumia kwa watu wake aliokuwa anasema nao, ni neno ambalo walikuwa wanaelewa anachokisema. Ilitumika kuelezea role ama utendaji wa mtu ambaye ni msemaji wa Mungu kwa wana wa Israeli. So tulisema katika jamii yao ilikuwa inatumika hata kwa miungu mingine. Kwa hiyo mtu yeyote alikuwa kama msemaji wa miungu mingine anaitwa nani? Nabii. You see? So katika muktadha wa maandiko matakatifu au katika habari ya kuzungumza Musa na waandishi wa Biblia wengine, kwa lugha nyingine manabii katika maandiko, maana walikuwa ni wasemaji wa Mungu. Haleluya. Wasemaji wa Mungu kwa watu gani? Wana wa Israeli. Kwa maneno mengine tukasema kwamba manabii walicommunicate, waliwasilisha neno la Mungu kwa watu wao ama audience yao, wasikilizaji wao wa kipindi, katika kipindi chao au tuseme katika vipindi tofauti tofauti vya uwepo wa mwanadamu. Kwa kila kipindi walikuwa na watu au manabii ambao wanasema neno la Mungu kwao katika lugha ambayo hawa watu wanafanya nini? Wanaelewa. Glory to God. Lugha ambayo wasikilizaji wao walikuwa wanaelewa. Kwa hiyo inaleta sababu ya msingi sana kwa nini tunapaswa kuelewa lugha ya mwandishi ama kuelewa umuhimu wa kuelewa lugha ya aliyeandika. Kimsingi lugha ile ambayo tunasema kwamba ilieleweka na aliyekuwa anaandika na ilieleweka na wale waliokuwa wanafanyaje? Wanasikiliza. Sababu lugha zinabadilika. Leo tuko kwenye kizazi kingine, tuna matumizi yetu ya lugha, na tumesema Biblia, angalia kwamba haikuandikwa katika Kiingereza ama Kiswahili, kwa maana yake tuna gap kubwa la wakati na la utamaduni. Kwa kama tunataka kuelewa maandiko haya, maana yake hatuna budi kuelewa lugha ambayo mwandishi alitumia au alikuwa anaelewa mwandishi na wasikilizaji wake. Glory to God. First and foremost, tunajua kwamba maandiko ya kuandikwa kwetu, maandiko yaliandikwa kwa watu wale kwanza, kwa watu wale wasikilizaji wa kwanza ni wale ambao wale waandishi au manabii walikuwa wanasema nao. Glory to God. Kwa kuelewa, kuna umuhimu wa kuelewa lugha ya mwandishi, maana yake ni kwamba kujua mifumo ya fasihi yao ambayo mwandishi alitumia communicate ama kuwasilisha neno la Mungu katika ulimwengu wa kwao. Kwa hiyo umuhimu wa kuelewa lugha ya manabii katika maandiko huwezi kusema umesisitizwa kiasi cha kutosha.
Changamoto kubwa hata leo ya habari ya kuelewa Biblia mostly kabisa ya msingi kubwa ni lugha, na ndio sababu hata ya walimu katika siku za leo. Mungu ameweka walimu kwa sababu kwanza jambo kubwa ni lugha. Lugha kwa sababu tunasoma maandiko ambayo yameandikwa na watu ambao ni tofauti kabisa kwenye utamaduni mwingine, na sisi tunataka kuelewa message ya Mungu ilikuwa ni kitu gani. So wakati lugha haijaeleweka ni kwamba kusudio la yule mwandishi ama tuseme maudhui yake pia ya zile taarifa ambazo amekuwa anazifundisha zinapotea kabisa kwa msomaji wa siku ya leo, pale ambapo lugha haijafanyaje, haijaeleweka. Kwa maneno mengine, ili kuelewa neno la Mungu, amen, ili kuelewa neno la Mungu kutoka katika maandiko ya manabii katika Biblia kama tulivyosema hapo mwanzo, ni muhimu sana leo kwa msomaji wa leo kwanza kuelewa lugha ambayo ilitumika na manabii katika kuwasilisha neno la Mungu. Tulisema kihistoria kwamba Biblia ama tuseme maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki yaliandikwa kwa lugha gani? Kiebrania. Amen. Kwa lugha nyingine ni kwamba waandishi wa vitabu hivi pamoja na wasikilizaji wao wakati huo walikuwa ni Wayahudi. Jews, they were Jews, Wayahudi. Kwa ina maana ya kwamba Musa na manabii waliandika kuhusiana na neno la Mungu, au waliandika neno la Mungu ambalo tunaweza kusema mpango wa Mungu. Sababu kusema neno la Mungu waliandika ni ndio kuna mpango wa Mungu katika hilo neno. Neno la Mungu waliandika mpango wa Mungu of course katika maandiko kwenye lugha ambayo wasikilizaji wao ama immediate audience yao walikuwa wanaweza kuelewa kwa wepesi kabisa. Wanaweza kuelewa kwa nini? Kwa wepesi kabisa. Kwa wali communicate ukweli ama kweli ya neno la Mungu kwa watu wao kwenye lugha ya kibinadamu. Hawakuongea lugha ya malaika. This we saw katika sehemu ya kwanza tulikuwa tunasema. Kwa walikuwa wanazungumza lugha ambayo wanaelewa. Haikuwa lugha ya kiroho kama Mungu alisema nao au aliwafundisha kwa lugha ya malaika au ya mbinguni. No, kwenye lugha yao. Kwa maana yake utamaduni wa watu wao ulikuwa katika picha, kwa sababu lugha ni matokeo ya nini? Ya utamaduni. Language is a product of culture. Kwa ndio maana watu wengine leo wanakuwa na ukakasi kuhusiana na Biblia. Wanasema mnasoma utamaduni wa watu wa mashariki wa Wayahudi, nyie sio Wayahudi na nini. Haikwepeki, kwa sababu hata kama Mungu angekuwa anasema na anasema amemtumia mtu ambaye ni Mtanzania, Mswahili, isingekwepeka utamaduni wa kinini? Wa Kiswahili. Amen, amen. Isingekwepeka. Kwa hayawi maandishi ya utamaduni, haiwi elimu ya utamaduni wa watu. No, ni kwamba utamaduni umekuwa accommodated, lugha imekuwa accommodated kupitisha message ya Mungu. Kwa kitu muhimu msomaji anapaswa kupambanua, kupata ujumbe wa Mungu, the theology, elimu ya Mungu, message ya Mungu iliyokuwa inatolewa kupitia ile culture ama ile lugha. Kwa maana yake mtu ataacha utamaduni, atachukua, atabaki na elimu ya Mungu. That's very key. Ndio maana tunajifunza mambo ya msingi ya kuzingatia katika usomaji au katika kuelewa maandiko. Glory to God. Kwa tunaposoma scriptures, we are not reading or we want to be Jews. Nataka kuwa Wayahudi ama kuwa na utamaduni wa Kiyahudi, no. Lakini neno la Mungu lilikuwa communicated kwa lugha za kibinadamu, na walioandika ni watu wenye lugha zao, human language za wakati wao, matumizi yao, fasihi ya kipindi chao, kanuni, mitindo, zile tunasema misemo, kila kitu ambacho kinabebwa na lugha ya wakati wao. Fasihi ya Kiswahili na mitindo na miundo, ina namna zake, vitenzi vyake, mfumo wa kisarufi etc. Ya Kiingereza vivyo hivyo, ndivyo ilivyo kwa lugha nyingine yoyote. Kwa walicommunicate kwa kutumia, maana yake waliwasilisha kwa kutumia nini nyenzo za kifasihi walizokuwa nazo katika kipindi chao. Kwa msomaji wa leo lazima aweze kurejea ama aweze kutafuta kuelewa matumizi ya maneno yao, matumizi na maana ya maneno yao, maanake sarufi, mipangilio ya kisarufi, miundo, mbinu za kifasihi walizokuwa wanatumia kudeploy au kuliachilia neno la Mungu. Umeona? So bila hivyo maana yake kuna ujumbe mkubwa sana wa mwandishi tunaweza tukaupoteza. Glory to God. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba katika maandishi yao Musa na manabii walitumia literary terms ama istilahi za kifasihi, kimsingi mbinu, techniques, Style, muundo au mbinu, of course unasema muundo, mtindo. Sasa kama Kiswahili ulikuwa mbovu kama mimi, sasa hapo itakuwa shida. Mbinu, muundo, mfumo. So in English you can say techniques, style, formatting. Glory to God. In the language of their days. Katika lugha ya wakati wao walikuwa na techniques za kuwasilisha, style, formatting, muundo, mtindo, mbinu, umeona, katika siku zao zinatumika, ambayo wao wenyewe waandishi pamoja na wasikilizaji wao walikuwa wanaelewa. Walikuwa wanaelewa. Kwa, na ni muhimu ku highlight kwamba vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo viliandikwa kimsingi kwa lugha ya Kigiriki. Nafikiri tunakumbuka hilo. So hii ina maana Yesu pamoja na wengine walikuwepo katika Yerusalemu walikuwa wanazungumza hii lugha wakati wao ambao kilikuwa Kigiriki. Tulisema kwamba Kigiriki ilikuwa lugha ya ulimwengu wakati ule Warumi wanatawala. Warumi walipokea kutoka kwa Wagiriki utawala. So Wagiriki walisambaza lugha, Warumi hawakusambaza lugha. Wao walidili na mambo ya uchumi na utawala na politics. Lugha ikaendelea kuwa Kigiriki. So ilikuwa inatumika, ilikuwa ni common language. Kwa hata wanapoandika, kwa nini waandishi wa Agano Jipya wanaandika kwa Kigiriki? Ni kwa sababu ndio lugha ilikuwa inaeleweka na watu wa ulimwengu huo. Kwa maana yake walikuwepo Wayahudi ambao pia ndio wanaoelewa Kiebrania, lakini common language of their day kwa Jews and non-Jews ilikuwa nini? Greek. Kwa in a Greek or Hellenic Greek of course. Kiaramia pia kilikuwa kinatumika kama lugha ya sokoni na nini na nini na nini. So kimsingi ile lugha ambayo ni ya watu pia ya elites na whatever ilikuwa inakuwa ni Kigiriki. Tuko pamoja. So kimsingi kuweza kuinterpret ama kuelewa na maandiko au maelezo ya Musa pamoja na manabii Mwanzo mpaka Malaki, lakini pia kuweza kufasiri maandiko ya au maneno ya Yesu na maandiko ya mitume katika Mathayo mpaka Ufunuo, maanake itakuwa bado muhimu msomaji wa leo wa Biblia kuweza kuelewa lugha ya waandishi, yani Kiebrania pamoja na Kigiriki mtawalia. Haleluya. Tuko pamoja eh? Na kimsingi pamoja na mbinu zile za kifasihi zilizotumiwa na waandishi. Upo wewe? Mbinu za nini? Za kifasihi zilizotumiwa na waandishi, literary skills walizotumia katika kuandika. Huwezi ukaandika, unaandika kienyeji yenyeji tu. Kiswahili chenyewe ukiandika, watu wakisoma wanasema huyu mtu hana njia nzuri za kuwasilisha ujumbe wake kitaalamu. Tuko pamoja eh? Kitaalamu. Kuna mtu mmoja tulimpa kazi zetu za vitabu zetu kufanya nini review. Mzungu mmoja wa hii inaitwa Soma Biblia, si wa Denmark, whatever, si ni Denmark, lakini mtu mmoja kutoka Ulaya huko. Sasa akafanya zile review na nini, basi katika review zake anasema Phos anaandika vitabu vyake kitaalamu. Anacheka tu. Sasa anaandika kitaalamu. So alikuwa anaona mipangilio yetu, matumizi yetu ya footnotes, matumizi yetu ya lugha, akasema anaandika kitaalamu. Tuko pamoja. So kuna uwasilishaji katika jamii ya watu wote wale unapoandika vitabu uandike andike ovyo ovyo, kuna uwasilishaji. Nafikiri mkiwa shuleni vile vitabu vile mlikuwa mnasoma kwenye nini literature whatever mnaita nini fasihi, si ndivyo eh? Kuna uchambuzi unafanyika, matumizi ya lugha ya mwandishi, muundo pale, sijui nini mnasema ushairi ama kuna vitu gani tu sijui nini, misemo imetumika mle na hau vitu gani, mbinu ambazo mwandishi anatumia kufikisha ujumbe kwenye nini, kwenye jamii yake. Na naona katika uchambuzi unaona kabisa mwandishi mbinu zake zilivyokuwa bora katika kuwasilisha nini message. Hiyo yote kuwasilisha message. Kwa hizo istilahi si nini mnasema tashbiha, sitiari, sijui metaphor, sijui ni vitu gani, whatever, sitiari ndio hiyo. Na mengine mengine kwenye lugha ya Kiswahili ni mbinu za waandishi kufikisha ujumbe wao kwa wahusika. Kwa kama leo tuna hiyo katika Kiswahili, na kwenye Kigiriki ilikuwa vivyo hivyo, katika waandishi wa Biblia. Kwenye Kiebrania ilikuwa vivyo hivyo. Glory to God. Kwa maana yake kwenye lugha ya Kiebrania au Kigiriki kuna misemo, si ndivyo? Imagine kwenye Kiingereza mtu anasema kwamba the old man has kicked the bucket.
The old man has kicked the bucket. Kama wewe sio Mwingereza au mtu unayejua lugha ya Kiingereza na misemo yake, unaweza ukafikiri kwamba anasema mzee amepiga teke bucket ya maji, ya ile ndoo amelipiga teke. Lakini huo ni msemo katika lugha ya Kiingereza kuongelea mtu amekufa. Sasa kwa maana yake ni kwamba ukiwa unasoma alafu usitake kujua matumizi ya lugha na maneno na mbinu na nini na misemo katika lugha ile, always utapoteza message ya iliyokuwa inaandikwa. Utapoteza message. Utapoteza message. Huwezi kuelewa. Kwa kila lugha ina namna zake na ni muhimu kuweza kujua kwamba kwa hakika yake Biblia imeandikwa namna hiyo kwa lugha za wanadamu wakitumia le skills za fasihi au mbinu za kifasihi katika lugha na utamaduni waliokuwa nao. Tuko pamoja? Kwa maana yake katika utamaduni wote undani ama kiini cha lugha ni mawasiliano, is communication, ambayo tulisema ni mchakato ambapo taarifa zinabadilishwa kutoka mtu na mtu kupitia mtindo ambao ni umezoeleka wa kawaida wa kwao wa symbols, alama zile au maneno. Kwa inaweza kuwa symbols, signs or words. Umeona? Kwa maana yake kila language, kila lugha ina maneno yake. Ina maneno yake. Kwa kuelewa maana yake lugha ya manabii katika scripture, katika maandiko, muhimu kabisa vitu kadhaa kuchukuliwa katika nini? Katika consideration, viwekwe katika picha ili kuweza kuelewa. Moja, matumizi ya maneno. Tulisema hiyo na rejea tu hapa kabla tujaendelea na kitu tunachojifunza leo. Moja ilikuwa matumizi ya maneno yaliyotumika na waandishi. Hii ina maana inahusisha maana za maneno, maneno na vishazi vinavyotumika au vinavyotumiwa katika muktadha wa maelezo yao, lakini pia grammatical construction, jinsi ambavyo wanajenga sarufi yao, wanavyojenga na kupangilia sarufi katika sentence ya sentensi zile, aya na mengine kama hayo. Lakini jambo la pili tulisema tunatakiwa kuzingatia ni historical context, ambao ni muktadha wa kihistoria wa maandishi yao. Maana mambo haya walikuwa wanasema yana muktadha wa kihistoria. Ufahamu muktadha wa kihistoria. Itokei tu wewe una background kwamba kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini akasema, nini kilikuwa nyuma, muktadha wa kihistoria wa jambo hili ni namna gani. Lakini jambo lingine, utamaduni wa siku yao, wa siku zao, the culture of their day. Glory to God. Na jambo la mwisho tusema kwamba kile ambacho audience ama wasikilizaji walisikia na kuelewa wakati ambapo manabii wanazungumza. What the audience heard and understood when the prophet spoke. Tuko pamoja eh? Kwa maana yake ni wazi kabisa kwamba mwalimu wa Biblia wa siku za leo, mwalimu wa Biblia wa siku za leo katika ulimwengu wa leo atapaswa kuinterpret the scriptures, atatafsiri maandiko kwa usahihi, atapaswa kutafsiri maandiko kwa usahihi. Na ili afanye hivyo itahitaji awe na bidii, anapaswa ana duty au ana wajibu wa kuwa na bidii kabisa katika stadi ya maneno, stadi ya maneno yaliyotumiwa na nini na waandishi. Atapaswa kuwa na stadi ya kuangazia muktadha wa kihistoria kama tulivyosema wa maandishi katika wakati wao. Lakini pia atapaswa kuweza kustadi utamaduni wa siku zile, si ndio eh? Lakini pia muhimu zaidi kujua kwa hakika yake kwamba nini hasa ambacho wasikilizaji walisikia na kuelewa wakati mambo haya yanazungumzwa. Nini ambacho audience, wale wasikilizaji wa mwandishi walisikia na kuelewa. Glory to God. Kwa ukipuuzia umuhimu wa lugha, ukipuuzia umuhimu wa lugha wa waandishi wa maandiko na kile ambacho wasikilizaji wao wa awali kabisa waliweza kusikia au walielewa, itapelekea tafsiri mbovu au makosa katika fasiri ya maandiko. Itapelekea makosa katika fasiri ya nini? Ya maandiko. Na wazi kabisa ni kwamba kusudi la mwandishi, kusudi original la mwandishi, mtu alikuwa anaandika alichokuwa amekusudia ni paramount, ni muhimu sana kwa ajili ya fasiri sahihi ya Biblia. Muhimu sana. Wakati ambapo kusudi la mwandishi limepotea kwa msomaji wa siku za leo, maana yake neno la Mungu litakuwa misunderstood or misrepresented definitely.
Yaani kwa wazi na kimahususi kabisa neno la Mungu litawasilishwa isivyo sawa sawa na litakuwa limeeleweka isivyo sawa sawa. Na mnajua kwamba itaathiri pia nini mtu anaamini, itaathiri hata ibada yake kwa Mungu. Glory to God. Kwa ni muhimu sana maandiko au maandishi ya watu hawa au usomaji wetu leo ukazingatia kuona kwamba kusudi la mwandishi awali kabisa halipotei. Amen, amen. Kwa hiyo hii inatuleta leo katika kujifunza zaidi kama katika tafsiri ya maandiko, katika tafsiri ya maandiko, katika tafsiri ya maandiko, katika tafsiri ya maandiko ya Biblia inatuleta kujifunza concepts nyingine ambazo ni muhimu katika matumizi wanapofasiri. Very vital in application. In interpreting text of the scriptures. Kuna concepts ambazo ni very vital, ni muhimu sana katika matumizi, ambayo moja wapo tunajifunza leo ni matumizi ya viunganishi vya utambulisho. Matumizi ya nini? Hebu tuseme tena, ni nini hiyo? Viunganishi vya utambulisho. So katika Kiingereza tunasema identification unifiers. Identification unifiers. The use of identification unifiers. Matumizi ya viunganishi vya nini? Utambulisho. Na unaweza kusema vihusishi vya utambulisho. Either way, viunganishi vya utambulisho ama vihusishi vya utambulisho. Na this is very, ni moja ya technique muhimu sana ambayo nafikiri katika siku zijazo tutaendelea tutaichimba vizuri. Hapa tutaangalia tu kwa juu juu, lakini katika kujifunza kwetu tunavyoendelea, tuna wakati tutajifunza kwa kina zaidi matumizi ya identification unifiers ama viunganishi vya utambulisho. Glory to God. Hallelujah. Are you getting it? So kiunganishi ni nini? Kwa sababu tunasema viunganishi. Okay, kiunganishi ni nini? Kiunganishi ni dhana katika tafsiri ya maandiko ambayo inatafuta muunganiko. Inatafuta muunganiko wa watu, inatafuta muunganiko wa watu, maeneo na matukio katika ulimwengu tofauti tofauti, lakini yakiwa katika mazingira sawa ama visifa vinavyofanana. Nitarudia tena. Kiunganishi. Hallelujah. A unifier. What is a unifier? Tumesema identification unifiers, viunganishi vya utambulisho. What is a unifier? Kiunganishi ni nini? Tumesema kiunganishi ni dhana katika tafsiri ya maandiko, kwenye mabano, katika tafsiri ya maandiko ni dhana. Maana hii si dhana ambayo unasema kiunganishi kwamba popote pale ukisema kiunganishi ni nini unasema no. Maana katika muktadha wa tafsiri ya maandiko hii ni kiunganishi ni dhana ambayo inatafuta muunganiko wa watu, connectedness of people, muunganiko wa nini? Wa watu, mahali na matukio, tuko pamoja, katika dunia tofauti tofauti ama ulimwengu tofauti tofauti, tuko pamoja, lakini katika mazingira sawa sawa ama visifa vinavyofanana. In English tunaweza kusema kwamba it seeks to explore the connectedness of people, places and events in different worlds. Different what? Worlds under the same what? Circumstances and similar features. Glory to God. So different words, but under the same circumstances with similar features. Amen. So a unifier is a concept in biblical or in the interpretation of scriptures that explores what? The connectedness of people, places, and events in different words, different what? Words, but under the same circumstances and similar features. Do you understand?
That is a unifier. Ni kiunganishi cha dunia kinachotafuta kuangalia muunganiko wa watu ama maeneo ama matukio katika dunia tofauti tofauti. Tuko pamoja? Kwa mfano, tuchukulie kwa mfano, tutaangalia of course mfano, lakini mfano mzuri kwamba kuna kitu katika dunia ya wakati wa Nuhu au wakati wa Musa na wana wa Israeli, na kuna mambo au kuna dunia ya kwetu leo, and then tunaona kuna kitu ambacho kinapatikana kwenye dunia ile na dunia hii. Do you understand? Ule ulimwengu ni tofauti, ulimwengu wa kipindi cha Musa na ulimwengu wa kwetu ni tofauti, lakini tunapata kwamba tuna mambo yanayojitokeza katika same circumstances na features zinazofanana, visifa vile vile na mazingira ya namna ile ile. Kwa inawezekana ni watu, ina connect, inakuwa na muunganiko wa watu, inakuwa na muunganiko wa mahali ama matukio. Tuko pamoja? Kwa mfano, katika kipindi cha wana wa Israeli walikuwepo watu wasioamini, si ndivyo? Je, leo tuna watu wasioamini? Kwa hiyo tunaweza tukaunganisha watu wa dunia hizi mbili tofauti, isn't it? Kwa hiyo wanasema wale watu walisikia injili kama sisi, lakini hawakuamini, hawakuchanganya na nini? Na imani. Kwa leo pia tuna watu wanasikia injili na wafanye hawaamini. Glory to God. Kwa tunaweza tukaunganisha watu wa kizazi kile na hiki tukawaita wasioamini. Glory to God. So kuna mambo ambayo yanapatikana kwenye dunia tofauti tofauti lakini yanafanana. Glory to God. So angalia katika Luka 24:25, Luka 24:25 mpaka 27. Tusome hapa Luka 24:25 mpaka 20 na nini na 7. Luka 24:25 mpaka 27. Umefika hapo? Anasema mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka nini? Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hallelujah. Glory to God. So you see here, anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Ukiangalia Luka ameandika vile vile vivyo hivyo katika sura ile ya 20, hiyo hiyo sura kwenye mstari wa 44 kwenda 46, mstari wa 24 nani mstari wa 44 kwenda 46, anasema kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu, hayo ndio maneno yangu. Luka 24 44 46. Hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa anazungumza mambo aliyowaambia ambayo yapo katika nani? Katika nini? Torati ya Musa na katika nini? Manabii na nini? Na Zaburi. Na kule anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote. Je, Musa na manabii wote ndio Torati ya Musa na manabii na Zaburi? Yes. So maandiko yote. Je, maandiko ndio Musa na manabii? Yes. Kwa maandiko ni Torati ya Musa, manabii na Zaburi, ama ni kwa Musa. Ukisema Musa unazungumzia vile vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Manake Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Glory to God. Okay. So amesema maneno ya namna. Mstari wa 46 anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Haleluya. So ukienda pia akaunti ya Luka, Luka huyu, kwa sababu Luka ndio mwandishi wa kitabu cha Luka na ndiye ameandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati anaandika maelezo ya Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28. Kitabu cha Matendo ya Mitume nini? Sura ya ngapi? Ya 28. Matendo ya Mitume sura ya 28. So let us see Matendo ya Mitume sura ya 28.
Sura ya 28 mstari wa 23 hadi wa 24. Mstari wa ngapi? 23 hadi 24. Anasema, wakisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa, amen, amen, na ya manabii tangu asubuhi hata jioni. Glory to God. So mambo ya Yesu yanapatikana wapi? Sheria ya Musa na nini? Na manabii. Je, ndio Torati ya Musa na manabii? Yes. Ndio Torati na manabii na Zaburi. Glory to God. So you can see the same thing. Kwa concept ama dhana ya viunganishi vya utambulisho au identification unifiers itakuwa nini? Tunaweza tukaweka misingi yake namna hii. Tumesema tutakuja kujifunza kwa mifano siku zinavyoendelea. Lakini concept hii itakuwa na maana gani? Itakuwa na maana ya kwamba unasoma maandiko yote pamoja. You read the entire scriptures together. Ukumbuke somo letu linasema mambo ya msingi au mambo muhimu katika kuelewa nini? Maandiko. So hizi dhana ni muhimu. Mojawapo ndo kama hii kwamba unapaswa usome maandiko pamoja. Kwa maandiko au Biblia haipaswi unachomoa chomoa tu nje ya muktadha ama unasoma vitu separately. No, you read entire scriptures together. Biblia yote inasoma pamoja. Ndio maana usomaji mzuri, anza tu toka mwanzo, endelea. Soma, soma as a conversation. Read it as a conversation. Soma kama mazungumzo yanayoendelea. Sisome kasura kamoja katika kitabu cha Kutoka afu unakimbia unaenda kusoma kasura kamoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. You won't understand. Unasoma kasura fulani katikati pale kwenye Zaburi. Sana naipenda kweli Zaburi ya 71. Zaburi ya 71 na muktadha wake. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu? So unasoma kama kitabu kimoja. You read the entire scriptures together. Hausome Habakuki bila kumsoma Isaya, bila kusoma manabii wa nyuma. So you read it together. Kwa maana yake anasema kaanza kutoka Musa na manabii wote. Kwa mtindo wa Yesu ilikuwa ni kueleza kutoka Musa na manabii wote. Anasoma kama kitu kimoja. Kwa kufanya hivyo, mwalimu wa Biblia au msomaji wa Biblia katika ulimwengu wa leo lazima aelewe kwamba maandiko yote, entire scripture, ni kitabu kimoja chenye subject matter, chenye mada inayofanana au mada moja, the same subject matter. Kimsingi naweza kusema yenye mada moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mada moja au mada inayofanana, mada moja, same subject matter. You see? Msomaji leo anapaswa kuelewa kwamba maandiko yote katika ujumla wake, that the entire scripture katika ujumla wake ni kitabu kimoja chenye mada moja. Kwa hiyo maana yake ni nini? Usuli ama background, usuli wa yote ambao Yesu pamoja na mitume wake watakatifu walifundisha katika vitabu vya Injili. Background ama usuli wa yote ambao Yesu na mitume wake walifundisha katika vitabu vya Injili. Kimsingi itakuwa ni maandiko ya nani? Ya Musa pamoja na manabii wote katika maandiko. Haleluya. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu pamoja na wanafunzi au mitume wake walifundisha watu wao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii, ama Mwanzo mpaka nini? Malaki. Are you getting it? Unaipata hiyo eh? Kwa nini anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote alimhusu yeye mwenyewe. Kwa alieleza mambo yake au alifundisha kutoka wapi? Musa na manabii. Alishuhudia habari zake kutoka wapi? Musa na manabii, yani Mwanzo mpaka Malaki. Na ndio maana mstari wa 48 anasema haya ndio maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Waliowaambia alipokuwa pamoja naye, maana kabla hajaenda kufa na kuzikwa na kufufuka. Sasa nilikuwa nawaeleza, nilikuwa nawafundisha kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake background ya Mathayo mpaka Ufunuo itakuwa ni nini? Mwanzo mpaka Malaki. Ndio usuli wake. Hallelujah. Are you getting it? Ndio usuli wake. Kwa hiyo Yesu pamoja na mitume wake walifundisha katika vitabu vya Injili na katika nyaraka.
Yesu amefundisha katika vitabu vya Injili, tunapata mafundisho yake. Mitume katika nyaraka. Kwa hiyo ni mtawalia hapo kwamba Yesu na wanafunzi wake au mitume wake wamefundisha katika vitabu vya Injili na nyaraka, mtawalia respectively of course. Na usuli wao wa maandiko yao ikiwa ni maandiko ya nani? Musa pamoja na manabii wote katika maandiko. Glory to God. So dhana pia hii ya viunganishi vya utambulisho itakuwa nini? Itakuwa ni kuelewa kwamba Musa na manabii wote katika maandiko waliandika kuhusiana na mpango wa Mungu. They wrote. Kwa Moses, Musa pamoja na manabii waliandika kuhusu mpango wa Mungu, God's plan. Mpango wa Mungu kwenye mabano unaweza kusema agano ambalo alimpa Ibrahimu au alilifanya na Ibrahimu au alilitoa kwa Ibrahimu au alisema na Ibrahimu au he gave to Abraham katika Mwanzo 12 1-5. Itakuwa ni kuelewa kwamba Musa na manabii wote katika maandiko waliandika kuhusu nini? Mpango wa Mungu. Are you getting it? Hii ni muhimu. Kwa hii vitambulisho vya nini ni viunganishi vya utambulisho vitatufanya itakuwa ni kuelewa hiyo. Hiyo kwanza tumesema ya kwanza kusoma maandiko yote pamoja, kama kusoma entire scripture pamoja, kusoma maandiko yote pamoja kuanzia Musa na manabii wote. Amen, amen. Lakini kuelewa kwamba Musa na manabii wote katika maandiko waliandika kuhusiana na mpango wa Mungu. Kwenye mabano tumesema ni nini? Agano alilolifanya nani na Ibrahim au alilompa Ibrahim ni Mwanzo ngapi? 12 1-5. Lakini pia hilo agano unalipata wapi? Mwanzo 15 likiwa limekuwa restated, limesemwa tena. Haleluya. Na unalipata tena kwenye Mwanzo ngapi? 17 likiwa limesemwa tena. Kwa hiyo maandishi yao au maandiko yao yalikuwa tunasema ni eschatological. Yalikuwa ni ya kieskatolojia, yalikuwa ni eschatological, eskatolojia kwenye Kiswahili au ya kieskatolojia, eschatology, E S C H A T O L O G I C A O. Kimsingi eschatology ama eskatolojia ni stadi ya matukio ya mwisho au ya mwishoni. Ni stadi ya matukio ya mwisho ama stadi ya utimilifu wa unabii. Ni stadi ya matukio ya mwishoni ama ni stadi ya utimilifu wa nini? Wa unabii. It's a study of the events of the end or the study of the fulfillment of what? Prophecy. Glory to God. Tuko pamoja eh? So you can see. Kwa hiyo ni muhimu sana. Haleluya. Hiyo umeipata eh? Kwa hiyo tumesema kwamba kuelewa Musa na manabii wote katika maandiko waliandika ahadi nani nini mpango wa nani wa Mungu, ambao tunasema kwenye mabano tunasema agano alilofanya na nani na Ibrahim. Yaani huo muktadha usiupoteze, kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mwanzo dhana yake kubwa ni kuonyesha ahadi ama hiyo agano ambalo Mungu alifanya nani na Ibrahim. Kitabu cha Kutoka kinaonyesha wale watu msingi, kinaonyesha kwamba muktadha wake ni kitabu cha Mwanzo ambapo agano lilifanywa na Ibrahim. Kwa wanatolewa kwa sababu ya lile agano. Na wanapewa utumishi kwa sababu ya lile nini agano. Na wanapewa urithi kwa sababu ya ile nini agano. Kwa manabii wote mbele pia wanawaonya na kuwafundisha kwa msingi wa lile nini agano. Kwa Musa na manabii wataendelea kusema na kusema habari ya agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim, mpango wake duniani, kwa sababu mpango wa Mungu duniani unaonekana katika agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Glory to God. Dunia yote kujaa na utukufu wake, uzao wa Mungu dunia yote, uzao ule kuenea. Tukasema ni lile lile ambalo lilifanya, ni neno lile lililosemwa na Mungu kwa Adamu. Baraka iliyosemwa katika Mwanzo 1:26 ya kujaa, ya kuzaa na kuongezeka na kuijaza dunia. Kwa anamwambia pia Nuhu, zaeni mkaongezeke. Kwa ni kujaza dunia na watu katika sura na mfano wa Mungu. Ni kuwa taifa kubwa, watu wengi kama mchanga wa bahari, watu wengi wasiohesabika kama nyota za angani. Glory to God. Hallelujah. Are you getting it? So you can see mpango wa Mungu ni huo, ameusema katika agano lake kwa Ibrahimu, na wao wanaendelea kufundisha namna hiyo.
Kwa maandiko yao yalikuwa eschatological. Tumesema ni stadi ya matukio ya mwisho ama ni stadi ya utimilifu wa nini? Wa unabii. Pointi ya tatu kwamba dhana hii ya viunganishi vya utambulisho au vihusishi vya utambulisho, identification unifiers, itakuwa ni kuwaelewa kwamba, to understand that, kuelewa kwamba message ilikuwa ni kuhusu mpango wa Mungu unaotimizwa au ambao unatimizwa au unaotimilika katika Kristo Yesu, unatimilizwa na Kristo Yesu. Yaani the Christology of the Scriptures. Christology ama Kristolojia. Haleluya. Itakuwa ni kuelewa kwamba ujumbe wao ulikuwa ni kuhusiana na mpango wa Mungu ambao ungetimizwa na Kristo, ungekuwa fulfilled by the Christ. Yaani the Christology of the Scriptures, Kristolojia ya maandiko. So ile kamusi ama tuseme ile encyclopedia ile Britannica, Encyclopedia Britannica, glory to God. Sijui kama umewahi kuipitia. Encyclopedia Britannica, tuko pamoja, ina define ama inafafanusha Christology kama sehemu ya theology ambayo inahusiana na asili na kazi ya Yesu. Ni ile sehemu ya theology, Christology ama Kristolojia, ni ile sehemu ya theolojia ambayo inahusiana na asili na kazi ya Yesu. Asili na kazi ya Yesu ikihusisha mambo kama umwilisho, yani incarnation, umwilisho, kufanyika kwake mwili, glory to God, umwilisho, incarnation. Kwa inahusisha incarnation, mambo kama incarnation, inahusisha mambo kama ufufuo, kwa pamoja, na ile asili yake ya wanadamu na uungu, na uhusiano wake. So ina include matters kama tumesema incarnation, resurrection and his human and divine natures as their relationship here, as well as their relationship, pamoja na mahusiano yake ya asili yake ya wanadamu na ya uungu pamoja. Kwa Kristolojia ni ile sehemu ya theolojia, maanake ni elimu, ni sehemu ya elimu ya Mungu, ni sehemu katika elimu ya Mungu. Theology ni elimu ya Mungu, isn't it jamani? So ni sehemu katika elimu ya Mungu au study ya mambo ya Mungu inayohusiana na asili na kazi ya Yesu, ikihusisha umwilisho wake, ufufuo, amen amen, na asili zake hizi ya wanadamu na uungu na vile vinavyohusiana na jinsi zinavyohusiana. Glory to God. Kwa dhana hii pia ya viunganishi vya utambulisho itakuwa pia ni kuelewa mwitikio wa wasikilizaji wao kwa ujumbe waliokuwa wanawapatia. The response of their audience to their message. Namna wale audience ama wasikilizaji wao walivyopokea, walivyoitikia message yao. Yaani imani, mwitikio namba moja au mojawapo ni nini? Imani, ambayo itakuwa ni obedience to God's voice, kutii sauti ya Mungu, yani walivyotii sauti ya Mungu, au kutokuamini, disobedience ama uasi, kutokutii sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa miitikio iko aina ngapi? Miwili. Imani na kutokuamini. Faith au belief, faith and unbelief. Imani na kutokuamini. Imani ni utii kwa sauti ya Mungu, wakati unbelief itakuwa ni nini? Kutokutii sauti ya Mungu ama uasi kwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba the scriptures, maandiko ama Biblia ni kitabu cha ushawishi. You can simply say that. Ni kitabu cha ushawishi. Ni kitabu cha ushawishi. Kwa mtu anashawishiwa, then anaamua, anaamini ama haamini.
mwitikio wa kile ambacho amesikia. Glory to God. Tuko pamoja eh? So kwa undani ni kwamba dhana hii ama undani wa hii dhana ni kuweza kumsaidia msomaji wa maandiko katika ulimwengu wa leo, sio hata ulimwengu wao. Wale walikuwa wanaelewa moja kwa moja kwa sababu vitu lugha zilikuwa za kwao hizo hizo, na walikuwa katika ulimwengu huo huo, utamaduni wa kwao. Glory to God. Kwa maana yake dhana hii ni yani hii mbinu ya kuweza kuelekea maandiko na kufanya uchambuzi au kuelewa inamsaidia msomaji katika siku za leo au ulimwengu wa leo kwa usahihi, au tuseme kuweza kufasiri kwa usahihi na vya kutosha maandiko, kufasiri maandiko kwa usahihi na vya kutosha kutoka katika lugha pamoja na mitindo ya fasihi ya waandishi wa maandiko katika ulimwengu wao, katika lugha na miundo ya fasihi ambayo inaeleweka na mwalimu wa Biblia pamoja na wasikilizaji wake katika ulimwengu wa sasa. Nitarudia. Undani wa dhana hii ni kumsaidia msomaji wa Biblia leo au mwalimu wa Biblia leo kuweza kufasiri kwa usahihi na vya kutosha. Kufasiri nini itakuwa? Kufasiri nini? Maandiko, si ndivyo? Kwa usahihi na vya kutosha kutoka kwenye lugha na miundo ya fasihi ya wale waandishi wa maandiko kwenye ule ulimwengu wao, kuja katika lugha na mitindo ya fasihi inayoeleweka na wasikilizaji au na mwalimu wa ulimwengu huu au wa ulimwengu wake. Tuko pamoja? Kwa hiyo anafasiri kwa usahihi lugha na mitindo ya fasihi ya waandishi wa ulimwengu ule wa zamani kuja katika lugha na mitindo ya kifasihi ya wasikilizaji wake na pamoja na yeye mwenyewe katika ulimwengu wa kwao. Tuko pamoja eh? Kwa kazi ya mwalimu, manake kwa lugha nyingine, mwalimu anasimama katikati ya gap la wakati ya ulimwengu ule na ulimwengu wa sasa, akifafanusha maneno na akifafanusha matumizi ya lugha ama akifafanusha miundo ya fasihi ya wakati ule na utamaduni ule kuja katika lugha na mitindo ya fasihi ambao watu wake, yeye na watu wake wa ulimwengu wake sasa wanaelewa. Glory to God. Kwa ataweza kuunify dunia mbili. Au wasikilizaji wake wa leo wakaweza kuelewa na kutumia, yani kuapply kile ambacho wasikilizaji wa kwanza walifanyaje? Walisikiliza na kuelewa. Wakafanya application kwa ulimwengu wao leo. Amen, amen. Angalia Yesu anasema na wanafunzi, anasema na Nikodemo kwenye Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanyeje? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini nyuma yake kwenye mstari wa 14 na 15 anasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba wapi? Jangwani, ili kila mtazamaye afanyaje? Apone. Anasema vivyo hivyo mwanadamu hana budi kuinuliwa. Tuko pamoja? Ili waamini apate nini? Awe na uzima nini? Wa milele. Kwa anachukua watu wa ulimwengu wa Musa na kile Musa alikifanya, anaunganisha na watu wa ulimwengu wake, kwamba kule Musa alinua nyoka wa shaba, response ilikuwa ni kuamini ama kuto kuamini. Aliyeamini alipata uzima, ambaye hakuamini alipata na mauti. Anasema, anafasiri kile alichokifanya Musa kwa kutumia hiyo, na analeta kwa ulimwengu wake, anawasema na watu wake katika habari ya imani katika yeye, ambapo mtu anapoamini anakuwa na uzima na asipoamini anakuwa mautini au anakuwa hukumuni. Glory to God. Unaelewa hiyo kitu eh? So hii dhana inamsaidia msomaji wa maandiko siku za leo kwa usahihi kabisa kufasiri maandiko kutoka katika lugha na mitindo ya fasihi ya waandishi wakati ule na ulimwengu wao kuja katika lugha na mitindo ya fasihi inayoeleweka na mwalimu wa Biblia leo na wasikilizaji wake katika ulimwengu wake sasa. Amen, amen. Yep. Uko na uwezo wa kuunganisha dunia mbili katika mazingira yanayofanana Katika yale mambo ambayo mazingira yanafanana na kuna visifa vinavyoshahibiana. Amen, amen. Yep. Kwa katika matumizi yake clarity itakuja. Tutaelewa vizuri zaidi dhana hii technique ya kuelekea maandiko as we proceed. Amen, amen. Tunapozidi kwenda kujifunza. So don't worry. Don't worry. Msiwe na wasiwasi, msiwe na mashaka. Haleluya. Viunganishi vya utambulisho. Nini jamani?
Kiunganishi cha utambulisho.
Identification unifiers. Okay. Kristolojia ni nini?
Sehemu ya theolojia inayoelezea asili na kazi ya Yesu
Ehe.
yake ya wanadamu na
Wow. Na asili yake na wanadamu na Mungu. Asili zake ya wanadamu na uungu pamoja na mahusiano yake. Yaani zinavyohusiana. Ndivyo eh? So that is Christology. Eschatology ni study ya nini? Study ya utimilifu wa unabii au matukio ya nini? Ya mwisho. Okay. So ni sehemu ya elimu ya Mungu inayodili na study ya matukio ya mwishoni ama siku. Leo anasema elimu ya siku za mwisho. Sikia anasema the study of last days, eschatology. Eschatolojia. Tuko pamoja eh? Okay. Safi. So dhana ya nini nani nani nini nini tool ya pili ama na naweza kusema tutumie nini, tuseme nini, tuseme concept ya nyingine ambayo tunatumia, dhana nyingine ambayo tunatumia katika ama tuseme mbinu tunazotumia katika kuapproach maandiko na kuyafasiri. Nyingine tunasema matumizi ya lugha iliyoratibiwa. Matumizi ya lugha iliyoratibiwa. Matumizi ya nini jamani? Lugha iliyoratibiwa. The use of codified language. The use of codified language. Lugha iliyoratibiwa. Lugha iliyoratibiwa. Glory to God. So kimsingi Cambridge Dictionary, kamusi ya Cambridge inafasiri lugha kama mfumo wa mawasiliano unaohusisha sauti, maneno na sarufi, ama mfumo wa mawasiliano unaotumiwa na watu katika nchi fulani au aina fulani ya kazi. Haleluya. Nirudie. Cambridge, kamusi ya Cambridge inatafsiri lugha kama mfumo wa mawasiliano unaohusisha nini? Sauti, maneno na sarufi, au mfumo wa mawasiliano unaotumika na watu wa nchi fulani au particular country we can say, ama aina fulani ya kazi. Kuna kazi watu wanapofanya wana lugha zao. Kwa mfano wanaosimika nguzo za umeme siku hizi wanatumia vifaa sana, labda machines. Zamani walikuwa wanatumia nguvu zaidi, wana lugha zao wakiwa wanafanya kazi ambazo wewe mwingine unaweza usielewe zinahusiana na kazi yao. Madaktari pia wakiwa chumba cha operation, ukiingia mtu mwingine wana jargons zao ambazo wewe unaweza pia usiweje usielewe. Mtindo wa mawasiliano kwenye kazi fulani. Kwa mfano hata watu wa IT, kuna lugha katika kazi ile ambayo wewe usiyekuwepo, wewe sio programmer, wewe sio mtu wa code na kufanya coding, you won't understand what they are saying. Na lugha zinahusiana na ile kazi. Tuko pamoja. So Cambridge Dictionary inatafsiri language, inasema is a system of communication. System of communication consisting of sounds, words and grammar. Nasema or the system of communication used by people in a particular country or type of work. Haleluya. Kwa hiyo upekee wa lugha Au upekee of course wa aina wa lugha fulani inayozungumzwa na watu ambao yani watu wa jamii moja au taifa, itahusisha au itakuwa characterized na historia yao na utamaduni wao. Amen, amen. Upekee, the peculiarity, upekee wa lugha fulani inayozungumzwa na watu wanaofahamiana au wa jamii moja au wa taifa itakuwa na visifa au characterized na nini? Na historia yao na nini? Utamaduni. So lugha ni matokeo ya history na utamaduni. Amen, amen. Leo hii katika kizazi chetu tuna matumizi ya maneno ambayo akifufuka mtu wa 1934 hapa haelewi. Hawezi kuelewa kabisa. Tuna lugha leo mtu anasema kingamuzi. Sasa mtu wa mwaka 1800 ataelewaje kingamuzi? Kwa sababu hawakuwa na hiyo teknolojia. Hawana practices hizo zinazohusisha kisimbusi na kingamuzi. Today we have decoder, utasema decoder. Leo utasema internet. Wakati watu wa kipindi cha Musa watakuwa wanashangaa when you are saying internet, itakuwa ni jargon ambayo hawaielewi. Kwa lugha inatokana na watu na utamaduni, vitu wanavyofanya, wana practice na historia yao. Ina build the culture. Ina build the language. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuweza kuelewa nini kinazungumzwa au kinawasilishwa na mwandishi kwa watu ambao alikuwa anasema nao moja kwa moja, audience yake wakati huo, ni muhimu kuelewa yafuatayo kama tulivyosema hapo nyuma: matumizi ya maneno ya mwandishi, muktadha wa kihistoria wa maneno uliotumiwa na mwandishi, na utamaduni wa kipindi chao au wa siku yao, wa siku zao. The use of words by the writer, the historical context of the words employed by the writer, and also the culture of their day. The culture of their day. Utamaduni wa siku zao. Matumizi ya maneno ya mwandishi, muktadha wa kihistoria uliotumiwa na mwandishi, wa maneno yaliyotumiwa na mwandishi. Kwa sababu mfano neno Sabato, Musa anapolitumia lina historia yake, lazima uelewe limetokea wapi. Halijatokea hewani tu Sabato. Kuna historia, kuna matumizi, kuna muktadha wa kihistoria wa neno Sabato. Fungu la 10 una muktadha wa nini? Wa kihistoria. Usipoelewa leo unataka tu kuyatumia tumia mambo haya, lazima uingie katika makosa makubwa kabisa. Ingia katika makosa mazito kabisa. Lazima uelewe pia utamaduni wa siku zao. Huwezi ukachukua leo tu maandiko kwenye Biblia unaanza kutumia, unasema Biblia yenyewe watu walikuwa wanachukua watumwa. Lazima uelewe muktadha wa utamaduni katika siku zao. Huwezi ukaanza kuchukua watumwa leo kwa kufanya kuchukua backup, unachukua maandiko ya Biblia, una backup vitu fulani, unachukua unachomoa mle, unasema kwamba akamchukua kwa mtumwa wake. Alikuwa na watumwa kadhaa, na wewe unasema naenda kuchukua watumwa. That will be a misuse and abuse of scriptures. Glory to God. So pamoja. Sasa ni muhimu sana kuzingatia kwamba over time, muda ulivyozidi kwenda, lugha zinafanyaje? Zina evolve. Lugha zinabadilika. Lugha zinafanya kufanya ni kama zinazidi kuwa zinaboreshwa ama zinakuwa zinabadilika badilika katika matumizi kwa sababu muda unaenda. Ni kama tulivyosema kwamba Kiswahili cha mwaka 67 72 kitakuwa tofauti na Kiswahili tunachotumia sasa. Si ndivyo eh? Gen Z wana lugha zao, wanaongea. Wakati mwingine mzee tu wa kipindi hiki anaweza kakaa akatoka mweupe, kwamba vijana wanasema wameshatumia kodi zao pale, wana kodi zao wametumia, na wao wakitumia neno fulani, wana muktadha wao, wanaelewa wanachokizungumza. Wewe mwingine ukipita pale unatoka mweupe. Unatoka mweupe. Glory to God. Unatoka mweupe. Tuko pamoja eh? Kwa manake kuna maneno ambayo yalitumiwa na waandishi katika maandiko ambayo sasa yatakuwa na maana tofauti katika lugha nani siku zetu leo. Wakati kuna maneno ambayo yanaweza yakawa na maana zaidi ya nini? Moja. Au yakawa na matumizi zaidi ya moja. Na dhana pia na dhana tofauti tofauti katika maelezo ya mwandishi.
Amen, amen. Kwa kunakuwa na uhitaji wa kuwa na wa nini? Yani kunakuwa na uhitaji wa kuwa na mfumo ambao unafuatilia systematically au kwa mpangilio namna ambavyo texts ama mafungu ya maandiko yalivyoelezewa na yalivyofasiliwa na waandishi wake. Yani kunakuwa na uhitaji, tuko pamoja eh? Kunakuwa na uhitaji wa kufuata pattern fulani systematically ya namna mafungu au maneno ya maandiko yalivyoelezewa na kufasiliwa na waandishi. In English unaweza kusema kwamba to systematically follow the pattern of how texts of scriptures were explained and interpreted by what? Writers, the writers. Yani kwa sababu tulizozungumza hapo juu kwamba lugha ina evolve, zinabadilika, si ndivyo eh? Kwa sababu tulizozungumza hapo juu kwamba maneno ya wakati huo hayawezi kuwa maneno katika modern day kwa sababu ya mabadiliko ya tamaduni na vitu gani, na maneno mengine yanaweza yakawa na maana zaidi ya nini moja, au na matumizi zaidi ya moja, dhana zaidi ya moja katika maelezo ya mwandishi. Basi there's a need to systematically follow the pattern of how text, yani kwa mpangilio tutafute jinsi ya kufuatilia mtindo au mfumo wa namna text, mafungu na maneno ya maandiko yalivyoelezewa na kufasiliwa na waandishi. We have to systematically follow. Kwa mpangilio kabisa tufuatilie mpangilio wao wa namna walivyo, ile pattern, mfumo wa namna ambavyo yale maandishi yao yalikuwa explained au yalielezewa au kutafsiriwa na waandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ndio inatuleta kwenye hii dhana inaitwa nini? Codified nini? Language. Lugha iliyoratibiwa katika fasiri ya maandiko. Lugha iliyoratibiwa. Glory to God. Lugha iliyofanyaje? Iliyoratibiwa. Lugha iliyoratibiwa. Amen, amen. Lugha iliyoratibiwa. So hii term codification, maana codified language, lugha iliyoratibiwa, maana tunazungumzia ki noun itakuwa ni nini? Au tuseme codified language, then we'll have maana yake codification, isn't it? Mchakato wa codify utakuwa ni codification, si ndio? Iliyoratibiwa. Kwa mchakato wa kuratibu itakuwa ni uratibu, isn't it? Uratibishaji. Uratibishaji. So hii istilahi, hii term uratibishaji, glory to God, uratibishaji itakuwa ni mchakato wa kuchagua, mchakato wa kufanyaje? Wa kuchagua, wa kuendeleza na kuweka mtindo au model, si itakuwa mfumo sasa, mchakato wa kuchagua, kuendeleza au kuweka, au tuseme na kuweka, ukisema au inakuwa sio sawa. Kuchagua, kuendeleza na kuweka, to lay down, laying down of course, kuweka au kuprescribe mfumo wa matumizi ya lugha ya kiwango. Hapo sasa. Glory to God. Hallelujah. Tunaweza kusema, hii Biblia bwana mna complicate tu. Basi we luka tu na kila kitu tu vile unavyojisikia hapo, afu utarudi na ushuhuda pale ambapo umeanza kuwa mganga wa kienyeji. Amen, amen. Sasa mimi sielewi kwa nini watu wanaenda wanasoma miaka 4 chuoni divinity, anaenda anasoma sijui vitu gani tena masters ya nini, anaenda PhD ya miaka mingi. Hawa watu wanasoma nini? That book is not as simple as you think. Hicho kitabu sio simple, rahisi kinavyoonekana.
Yesu alikaa na wanafunzi wake anawafundisha miaka 3.5, sio chuo hicho. Kila siku wako nao kwa vitendo na maneno, 3.5 years, na bado still mambo yalikuwa magumu kuelewa. Amefufuka akakaa nao siku 40 asubuhi na mchana. Wewe kama meeting ya siku 40 unaiweza? Maana baada ya ile camp meeting ndio wakarudi Yerusalemu kwa furaha kuu. Walikuwa mahali. A camp meeting of 40 days, alafu anaambia mkakae tena Yerusalemu. Mnaomba. Mngoje ahadi ya Baba. Do you understand? So these matters sasa akakaa anawaambia mambo yanayomhusu siku 40, mambo ya ufalme, mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Musa na manabii, akianza toka Musa na nabii. Wewe leo tu kusoma tu Biblia leo Musa mpaka na manabii, you take time. Sasa anawapitisha, anachambua, anaelezea, ana decode from the scriptures, wapate kuona Kristo, wapate kuona ujumbe wa maandiko, wapate kuona message, wapate kuona maandiko yakileta pamoja the logos of scripture, kwamba imempasa Kristo kuteswa na siku ya tatu kufanya nini? Kufufuka. Alafu mtu anasema kina Petro wenyewe walikuwa hawajasoma. Sawa, okay, hawakusoma, hakuonekana wamesoma katika elimu ile ya Kiyahudi iliyokuwa formal na inaeleweka kutoka hapa Bet Sefer, Bet Midrash, Bet Talmud. Walifeli, wakarudi nyumbani kwenye biashara za familia. Lakini Yesu ameweka kwenye shule miaka 3 na nini? Na nusu. Leo watu wanakula bachelor za degree za wiki 3. Pewa bachelor. So wewe bachelor ya mwingine anapata masters ndani ya miezi miwili. People are not serious. They are praying. They are praying. Do you understand? So tumesema codification will be a process of selecting, developing, and laying down or prescribing a model for standard language usage. Itakuwa ni kuchagua, kuendeleza na kuweka mtindo au mfumo wa matumizi ya lugha ya kiwango au ya lugha standard. Standard language usage. For standard language. Kwa unaweka mtindo ama mfumo wa matumizi ya lugha standard. Tuko pamoja? So codifying a language, kuiratibisha lugha inaweza ikavary kutoka kesi moja na kesi nyingine kutegemea na stage ya standardization ambayo inaweza ikawa tayari imetokea kwa asili, imeokaa tu naturally. Tuko pamoja? So katika study ya lugha, linguistics, nafikiri wataalamu wa lugha, linguistics ni study ya lugha. Okay. So katika linguistics, study ya lugha, uratibishaji au codification itarejea mbinu ambapo lugha inakuwa standardized. Yani inaletwa kwenye kiwango fulani. Lugha inakuwa standardized. Inapunguzwa, inapelekwa mahali fulani, kwenye kiwango fulani. Inakuwa standardized. Hallelujah. Glory to God. Sayansi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sayansi ya maandiko. So mbinu hizi zitahusisha kutengeneza au kutumia kamusi, mitindo, style of course. Style ndio mitindo. Style ni mitindo, eh? Na matumizi ya nini na miongozo ya matumizi, usage guides, lakini pia vitabu vya sarufi za kijadi au za kitamaduni, traditional grammar textbooks na yanayofanana nayo. Mbinu hizo zitahusisha, nimesema, kutengeneza na kutumia kamusi, mitindo na miongozo na miongozo ya matumizi kimsingi, lakini pia vitabu au vijitabu vya sarufi za kijadi au traditional grammar textbooks na vinavyofanana na hayo. Haleluya. So hii tunatafsiri kwanza katika sayansi ya linguistics, ama tuseme katika study ya nini? Linguistics. Or don't mind, it's not that complicated.
Ni kitu rahisi tu, tutafika sehemu tutapata tafsiri rahisi kabisa ya lugha iliyofanyaje ratibiwa. Lakini kwa sababu ni darasani na sio kanisani tu, inabidi tu mambo haya uyaelewe katika kina chake na mapana. Amen. Ili uwe mwalimu mwenye kina. Sio tunaongea vitu juu juu, hauna kina chake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. So we can say these methods include creating and using dictionaries, styles, and usage guides, traditional grammar textbooks, and the like. So kwa mujibu wa Merriam-Webster Dictionary, Merriam-Webster Dictionary, hii dictionary labda wasomi wanaifahamu, kamusi ya Merriam-Webster, hili neno codify ama ratibu linamaanisha kupunguza, kupunguza hadi kufikia msimbo, kupunguza, kufanya msimbo, yani unapunguza kitu hadi kinakuwa code. Hivi code si ndio msimbo kwa Kiswahili? Reducing to a code. So codify according to Merriam-Webster is reducing to a code which could be, ambayo inaweza ikawa rules, inaweza ikawa kanuni, visheria au visheria fulani. Yani okay. Una mambo mengi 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 mengi, unayapunguza yanakuwa kakodi fulani. Ile kodi ile, ule msimbo ule unakuwa una present yale mambo mengi mengi. Kwa ni kama umefupisha, umeratibu, umeistandardize lugha, umefanya kwa maneno machache au kwa kanuni fulani ulikokatengeneza pale ulivyostandardize, kanabeba ukubwa zaidi kanabeba story kubwa zaidi au kanabeba mambo mengi zaidi. Kwa maana yake umereduce to a code, umepunguza mpaka kwenye msimbo, una msimbo. Una msimbo, you have a code. Kwa ile kodi manake inafunguka kwa kitu kipana zaidi, isn't it? Au ile kodi inawakilisha kwenye background kuna mambo mengi zaidi. But that's the code ina present vile vitu vingi. Umestandardize. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So according to the Merriam-Webster Dictionary, the term codify implies reducing to a code, which could be rules or laws. Kwa neno hili ratibisha, codified, litakuwa lina maana ya kuorganize. Kuorganize ni kufanyaje? Unapangilia. Au unapangilia kwa utaratibu, you arrange systematically. So it can be to organize or to arrange systematically, especially in writing. Hasa katika nini? Uandishi. Kwa neno codified au codify inaongelea kuorganize au kupangilia kwa utaratibu, hasa katika nini? Uandishi. Uandishi. Kwa codified language, lugha iliyoratibiwa itamaanisha matumizi ya maneno ya mwandishi, matumizi ya maneno au vishazi ya mwandishi ambayo yamekuwa structured, yamepangiliwa au yamekuwa systematic. Phrases ambazo zimekuwa structured, yani kwamba zile phrases au yale maneno ama vishazi. Kuna maneno, vishazi ni mkusanyiko wa maneno, si ndio? So inawezekana maneno, matumizi, yani maana yake application, yani application, matumizi ya maneno ya mwandishi au matumizi ya vishazi vya mwandishi vimekuwa nini? Structured, vimekuwa nini? Systematic, vimekuwa narrated. Haleluya. Vimepangiliwa, vimewekwa katika mfumo fulani, vimewekwa hivyo, au vimekuwa narrated. Tuko pamoja? Yaani maana yake kuna story kwenye background, kuna hadithi au kuna masimulizi nyuma yake. Kwa ameacha haongei masimulizi yote, ameweka ka nini? Amestructure maneno machache ambayo yanakufanya urudi either kwenye ile story yote ama uelewe story anayoizungumzia kwa upana. Bwana Yesu asifiwe sana. So it means codified language would mean that a writer's application of words or phrases is structured, systematic, narrated. That is, there is a story in the background. Hallelujah. Na ya kwamba pia ina chronology. Chronology ni mpangilio wa matukio katika muda. Yaani imekuwa na nyakati, nyakatishwa. Ina chronology, iko katika mpangilio wa muda. Hallelujah. Tuko pamoja? Chronicles, kisikia Chronicles katika KJV, unasema mambo ya nini? Nyakati. Chronicles. So chronology inakuwa ni ina mambo ya muda, ina study ya muda hapo. Kwa maana yake ni nini? Katika maandiko kuna mahali au kuna maeneo ambapo story yote, entire stories, ama matukio yote, ama utamaduni wote, ama characters wahusika walikuwa reduced, walipunguzwa hadi kwenye ka statement tu, kwenye kauli tu, au kwenye phrases, vimaneno vichache ama vishazi vilivyowasilisha fakti muhimu kutoka kwenye scenario hiyo ambayo ilikuwepo hapo. Haleluya. Narudia. Yaani maana yake ni kwamba katika maandiko kuna maeneo hayo, kuna matukio, kuna instances ambapo story nzima ama matukio ama tamaduni na wahusika watu walikuwa reduced, walifupishwa, walipunguzwa kuwa katika sentensi tu, eza moja ama sentensi chache, statements or statement ama phrases, mafungu ya maneno yaliyowasilisha fakti muhimu kabisa kutoka katika scenario hizo, yaani mambo hayo yalivyokuwa au matukio hayo yalivyokuwa. Glory to God. Umeelewa? Kwa hiyo dhana ya lugha iliyoratibiwa itakuwa ni mbinu ya fasili, mbinu ya kufasili, interpretation technique, ambayo inatoholewa kutoka katika maandiko kwa kuchunguza kwa uangalifu, vile ambavyo matukio na masimulizi katika maandiko ya nyuma yalivyopangiliwa na kuratibiwa katika maneno yanayobeba hayo masimulizi katika muktadha wa maelezo ya mwandishi. Narudia tena. Narudia tena. Kwa hiyo lugha iliyoratibiwa itakuwa ni mbinu ya kufasili maandiko au interpretation ni nini? Technique ambayo imetolewa kutoka katika maandiko kwa kuchunguza kwa umakini, kwa kuchunguza kwa uangalifu vile matukio na masimulizi ya maandiko ya nyuma yake au ya nyuma yalivyokuwa yamepangiliwa ama yamepewa kodi, yamekuwa codified au yameratibiwa katika maneno yanayobeba masimulizi yote ndani ya maelezo ya muktadha wa maelezo ya mwandishi, ndani ya muktadha wa maelezo ya mwandishi. In English we can say codified language. Codified language is an interpretation technique from the scriptures by carefully observing. Are you getting it? Carefully what? Observing how events and narrations in area writings are stratified and codified in words that carry all the narratives within the context of the writer's explanation. Codified, the concept of codified language is an interpretation technique derived from what? The scriptures, By carefully observing, carefully what? Observing how events and narrations in area writings are stratified and codified in words that carry all the narratives within the context of the writer's explanation. Kwa vile maneno vichache vifupi vinakuwa vinabeba masimulizi yote katika muktadha wa maelezo ya mwandishi. Kwa yani story unakuta ilikuwa na chapter 10 imekuwa summarized katika statement tatu. Zile statement mbili au tatu au maneno mawili au neno moja linabeba masimulizi yote. Kwa mfano mtu anasema ukombozi. Ukombozi ni codified language. Inakufanya uende kwenye kitabu cha Kutoka uelewe kwamba hili neno ukombozi lina story nzito huko nyuma. Waandishi wa Agano Jipya maana yake wamefanya codified language. Unakasome kitabu cha Kutoka chote uelewe muktadha wa ukombozi. Kuna mastori yanakuwepo nyuma pale. Tuko pamoja? Haleluya. Anasema Yesu anakuja, anasema Yesu akaja kwa akaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ha? Rahisi tu hivyo. Basi enendeni. Hiyo ni summary ya mtu amefundisha siku 40. Alafu yeye mwandishi wa kitabu cha Mathayo anasema tu akaja kwa akawaambia. Yaani siku 40 hiyo anasummarize kwa kusema akaja kwa akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni. Yaani kusema tu nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nataka kurudi Mwanzo 1:1. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi wangu. Tuko pamoja? Tukabatiza katika akasema mkafundishe kushika yote niliyowaamuru, tazama mimi niko pamoja na. Ile neno mimi niko, ile ni kodi inakufanya urudi kwenye Kutoka. I am he. Ego am I. Do you understand? Kwa hizo sentensi chache kwanza zinabeba mambo mengi aliyoyasema nao siku ngapi? 40. Kitabu cha Marko sura ya 14, 15, 14. Asa akaja akawakemea kutokuamini kwao. Ha? Yaani Marko anasummarize maneno ya Yesu ya siku 40 na wanafunzi wake, mafundisho. Mafundisho. Anasema akawakemea kutokuamini kwao. Anatumia neno kukemea. Hakusema tu nyie kwani hamwamini? Basi nendeni mkahubiri injili kwa watu wote. Watu hawaamini sasa hivi. Sasa hivi wao sio waamini, unawaambia wakawahubiri watu injili. Injili gani ambayo wenyewe hawaamini? Inatosha kuambia tu kwani yeye muamini? Nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. It is not that simple. Kwa ile neno kusema akawakemea kutokuamini kwao ni codified language, ni lugha iliyoratibiwa ya Bwana Mark akifanya ufupisho wa mambo mengi ambayo Yesu alisema nao hata wakaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka anasema akawaambia, haya ndiyo maneno niliyokwisha kuambia nilipokuwa pamoja nanyi. Haya ndiyo maneno yapi? Hiyo sentensi inaonyesha kuna mambo amesema nao, alafu ndo anafupisha kusema haya ndio maneno yaambie kwamba lazima yatimizwe yote iliyoandikwa katika nini? Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Hiyo tu Torati ya Musa na manabii na Zaburi ni imeratibiwa. Maana yake rudi ukasome Musa yote na manabii wote ili uelewe message ya Yesu kwa wanafunzi wake. Do you understand? Tuko pamoja? Kimsingi, kwa mfano, and this is very key. You have to understand this. Very key. Wakati tunamalizia session yetu hii ya kwanza. Very key. Ya pili ya kwanza. Ya pili. Ni part 2. Hallelujah. Kwenye mfululizo huu. Glory to God. Amen. Very key. Musa kihistoria alikuwa ni miaka 500 baadaye au kutoka Ibrahim. Haleluya. Yaani Ibrahim anazaliwa. Ukitoka kuzaliwa kwa Ibrahimu au maisha ya Ibrahimu yanaanza kuonekana, Musa anapatikana miaka 500 baadaye. 500 about, of course. No, haiko na maana ya kabisa kwamba unasema 500 500 namba kama kamili. About kama miaka mingapi? 500 kutoka nani? Ibrahim. Hii ina maana kwamba Musa atacodify matukio maalum, hadithi maalum na wale characters. Characters mnahitaji kwenye Kiswahili, wahusika.
Alipokuwa akiwafundisha wana wa Israeli. Kwa sababu hakuwepo physically wakati wa hivyo vipindi vya hawa wahusika katika maandishi yake. Musa hakuwepo wakati wa Adamu na Eva. Musa hakuwepo wakati wa Nuhu. Musa hakuwepo wakati wa Ibrahimu. Yeye ni wa baadaye miaka 500. Tuko pamoja? Kwa maana yake Moses anafanya nini? Atacodify matukio fulani fulani mahususi, stories fulani fulani, wahusika fulani fulani, wakati anawafundisha. Ukumbuke maandishi haya ni mafundisho. Tuko pamoja? Kwa watu gani? Wana wa Israeli. This is ndio maana somo letu la kwanza unapaswa ulielewe vizuri, ile tulivyoanza session ya kwanza, kwamba mwalimu wa kwanza kufundisha katika maandiko, of course, neno la Mungu ni nani? Moses. Kadamnasi yake ilikuwa ni watu gani? Waliotolewa kutoka wapi? Misri, wana wa Israeli. Lazima uelewe. Kwa vitabu hivi vyote vitano vinaandikwa kwa watu hawa wa aina moja. Ndio immediate audience yake. Wametoka utumwani, wametoka kwenye ibada za sanamu, unapaswa uelewe, na wanakombolewa na Mungu amekwamba na msingi wa kukombolewa kwao, agano ambalo Mungu alifanya na nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa anawafundisha kwa kutumia stories. Anasema mtu anaitwa Adamu, anasema mtu anaitwa Eva, Kaini alikuwepo. Leo kuna mtu anauliza akasema, ulikuwepo? Hilo swali huwa ni muhimu. Kwamba wakati mwingine unabisha, ulikuwepo? Tuko pamoja? So Moses hakuwepo, ni miaka 500 baadaye. Tulijifunza katika masomo mengine kwamba katika ulimwengu wao elimu ya Mungu ama mambo na matukio yalipitishwa kwa nini? Kwa mdomo, oral tradition. Hapakuwa na kuandika, walikuwa kizazi kimoja kinasimulia kizazi kingine mambo ya zamani. Wale watu, na ilikuwa effective wakati huo kwa sababu walikuwa wanaishi miaka mingi. Mtu ana miaka 700 yupo. Mmezaliwa wangapi amewaona? Kwa wakati kuna watu wa miaka 500, kuna wa miaka 700. Wakati kuna watu wa miaka 400, kuna watu wa miaka 700. Wakati kuna watu wa miaka 300, 100. Kwa hiyo nyie wa 300 mnavyosimulia vijana wenu, wako wazee ambao wanaweza kuhakiki hizo hadithi zenu kama mnazisema sawa sawa, au mnaanza kwa utunzaji wa mambo au wa taarifa ulikuwa uko mzuri kwa sababu watu walikuwa wanaishi miaka mingi. Kwa hiyo wanaweza kaona vizazi vyao. Kwa hiyo masimulizi yanaishi kwenye jamii, hadithi na mambo yanaishi kwenye jamii kwa muda wa kutosha, yakiwa yanaangaliwa kabisa na watu ambao walikuwa wana hayo wameyabeba. Kwa hiyo haikuwa inapotea kwa leo. Imagine tutegemee masimulizi ya watu kwenye kizazi hiki ambacho watu wanakufanya miaka 40. Wewe mwenyewe tu nikikuuliza kuhusu ukoo wako, babu yako au baba yako haelewi vizuri watu wa huko nyuma, hata walikotokea anaweza kana Jumauma alitokea wapi. Tuko pamoja? Yaani tukikuuliza origin yako wewe, tutajie vizazi 7 nyuma yako. Huna hadithi hiyo. Ilishapotea. Sasa unachokumbuka tu nizaliwa Misungwi au nizaliwa sijui Maswa, Bariadi au Dodoma ndani ndani kule wanaitwa wapi, Swaswa sijui Chamwino, umeona? Lakini nyuma hapo zaidi hakuna. Imagine. Au mbaya zaidi hata kwenye kuandika hawakuandika. Yaani kusimulia tu shida na kuandika. Kwa sababu inakuwa kama watu tulikuwa downloaded kutoka kwenye nani? Kwenye mawingu. Tuko pamoja? So Moses was not there, lakini kulikuwa na masimulizi. Lakini sasa unaweza kaangalia kwa mfano. Kimsingi tumejua kwamba hawa characters wahusika walioandika kwenye maandishi yake, Adam, Abel, Noah, Ibrahim, Isaac, Yakobo, hata Yusuf. Moses hakufanyaje? Hakuwepo, si ndivyo? Na hii iko wazi kwa sababu kwenye kitabu chake cha Kutoka anaonekana amezaliwa baada ya kufa nani? Yusufu. Amekuja mfalme asiyemjua Yusufu, wale wazao uliokuja baada. Kwa Moses hakumuona hata Yusufu. Na hiyo unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Kutoka 1:6 mpaka 7. Lakini pia kitabu cha Kutoka sura ya pili 1 mpaka 4. Tuko pamoja? Kwa kimsingi Moses hakukutana physically wala kumuona nani? Yusufu kwa macho. Na hiyo pia inaongelea pia hata mababa waliotangulia, walio exist before Joseph, kabla ya Yusufu, manake hakukutana na Adamu kwa mfano. Kwa kimsingi tunaweza kusema hivi, niwaulize swali. Adamu alizungumza Kiebrania? Lugha ya Adamu ilikuwa Kiebrania? Una hakika? Inawezekanaje? Eti Lugha ya Adamu itakuwa ni Kiebrania? Ukumbuke Ibrahimu ndio baba wa Wayahudi. Kiebrania ni lugha ya uzao wa nani? Hebrews, waliovuka mto. Hebrews wanaitwa Waebrania ni wale waliovuka nini? Tuko pamoja. Wametoka Uru wa Kaldayo wakavuka, wanaitwa Hebrews. Kwa Kiebrania ni lugha ya hao wazao wa nani? Wa Ibrahim. Tuko pamoja? So ni miaka mingapi tangu Adamu mpaka Ibrahim? Mingi. Nuhu aliongea Kiebrania? No. Kwenye Mwanzo 11 tu naambiwa lugha zilishakuwa nyingi. Tuko pamoja? Kwa maana yake kabla ya Mwanzo 11 nyuma, lugha ya kabla ya Mwanzo 11 na lugha ya baada ya Mwanzo 11 ni mambo mengi tofauti, si ndio? So Adamu, Nuhu, Enoko hawakuzungumza Kiebrania. Tuko pamoja? Aha. Kwa Kaini na Abili walizungumza Kiebrania? Hapana. Amen, amen. Kwa sababu Ibrahimu amezaliwa miaka mingi baada ya Adamu kuwa amekufa. Kwa maelezo ya mwandishi, Ibrahimu amezaliwa kwenye Mwanzo 11, Mwanzo 11:26. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Ibrahimu, Nahor na Harani. Nahori na Harani. Tuko pamoja? Kwa hiyo inakuwa interesting kwenye study ya maandiko kuona kwamba kwa mfano Adamu, Eva, Abil, Nuhu na wengine wana majina ya Kiebrania. Hakuna kitu kina link kwenye akili yako. Nakwambia this is vital, listen carefully. Musa anaandika masimulizi kwa wana wa Israeli. Anataja wahusika. Amechagua, kuna story afu zina wahusika. Afu wahusika amewapa majina ya Kiebrania wakati Kiebrania hakikuwepo wakati wanaishi. Does it ring anything in your mind? Kwa hiyo maana yake hata majina yenyewe ni theology. Yaani kuna fundisho kwenye nini? Hayo yani majina yale, wale karakta wake alivyowapa majina, maana yake pana elimu pale. Kuna kitu anachosema na wale anachotaka wale watu wakipate hata kwenye yale majina aliyowapa wahusika wake. Kwa sababu hawakuitwa Adamu, hawakuitwa Eva, hawakuitwa Kaini wala Henoko wala Habili, majina ya Kiebrania. Kwa sababu Kiebrania hakikuwa lugha yao. Akasema akapata mtoto akamwita jina lake Seti. Eva yeye mwenyewe amebandikwa jina la Kiebrania. Alafu anasema kwamba akampa mtoto wake jina lake nani? Seti. Seti jina la Kiebrania ambacho hakikuwepo wakati wa hawa watu katika siku zao. Tuko pamoja? Kwa hiyo kutoka katika masimulizi wanaonekana hawa kina Adamu, kina Eva, Abel na wengi wana majina ya Kiebrania lakini hawakuexist. Wote waliexist kimsingi kabla ya kuzaliwa kwa nani? Ibrahim, ambaye kwa mujibu wa maandiko ndiye baba wa taifa la nini? La Wayahudi ama Waisraeli. Kwa maneno mengine, Adamu hakuzungumza Kiebrania au lugha moja na Ibrahim. The same goes to Abel. Kwa maana yake wakati mwandishi anawapa majina ya Kiebrania kwa characters wahusika wasio Waebrania, wakati mwandishi anawapa majina ya Kiebrania wahusika ambao sio nini? Waebrania katika kitabu cha Mwanzo, maana yake kuna interpretation, kuna fasiri ama kuna fundisho katika picha. There is an interpretation. Maana yake ameinterpret and he's teaching his people. Kuna interpretation, kuna fundisho katika picha lipo pale. There is an interpretation and a doctrine or a doctrine in view. Na hapo unaona kwamba mwandishi ana compress story zile, anazicompress, anazibana zile stories na matukio ya ulimwengu wa zamani kwa maneno na mafungu ya maneno katika lugha ambayo watu wa kizazi chake wanaweza kuelewa neno la Mungu. Wanaweza kuelewa katika ulimwengu wao. So, kwa nini alifanya vile? Wale watu ni Waebrania anaosema nao. Kwa maana yake Anazungumza nao na anawapa wale wahusika majina ambao hawa watu wanaweza kuelewa, isn't it? Eh? Kwa hiyo anazicompress zile stories za zamani na matukio ya zamani, entire stories na matukio katika ulimwengu wa zamani kabisa nyuma yao, kwa maneno na vishazi katika lugha ambayo wasikilizaji wake katika lugha ya sasa wanaweza kuelewa. Glory to God. Vivyo hivyo katika maandiko unaona Nehemia anafasiri maandiko ya nyuma, earlier text, na matukio ambayo yalitokea kabla ya siku zake. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 8. Sura ya 8 mstari wa 8. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 8. Na mistari miwili hii tumalizie hapa. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 8. Haleluya. Umefika kwa mzee Nehemia? Nehemia sura ya 8 mstari wa ngapi nimesema? Sura ya 8 mstari wa 8. You pay attention to details in this scripture. Sura ya 8 mstari wa 8. Anasema, nao wakasoma katika kitabu. Kitabu gani? Anasema katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika. Kwa sauti ya kusikilika. Wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Haleluya. Kwa sauti ya kusikilika. Kiswahili hicho. Tuko pamoja? Wakaeleza nini? Maana yake. Kwa kwanza sauti ya kusikilika. Mbili, maana yake. Tatu, hata wakayafahamu yaliyo. Manake kusoma tu usingefanyaje? Tosha. Ukumbuke waliokuwa wanasomea ni watu gani? Waebrania, wanaongea Kiebrania na maandiko yameandikwa kwa nini? Lakini bado walihitaji waalimu wa neno kusikilika. Asema they read in the book in the law of God distinctly. Kwenye KJV neno distinctly. Distinctly. Glory to God. Hallelujah. Distinctly. Kusikilika, Waswahili wametafsiri. Ni neno parash katika Kiebrania ambalo linamaanisha to distinguish. To distinguish. Katika muktadha lina maana ya kufasiri, to interpret or to translate. Kufasiri, kutoa maana ya maneno. Glory to God. Tuko pamoja? Kwa walifasiri maandiko ya nani? Ya Musa. Isn't it? Hata wale watu wakaelewa maana yake. Maandiko ya Musa ni ya nyuma yake au ya mbele yake? Okay. Twende Danieli pia alifanya vivyo hivyo. Danieli 9:1 mpaka 3. Daniel, hallelujah. Are you still in class? Danieli ngapi? 9:1 mpaka 3. Danieli 9:1 mpaka 3. Nasoma kwa sauti niwasikie. Fika hapo. Danieli 9:1 mpaka 3. 1 2 3. Danieli 9:1 mpaka 3. 1 2 3.
Katika mwaka wa kwanza wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani.
Ngoja kwanza. Wewe hujafika. Uone. Na wanafunzi wengine. Okay, sawa sawa. Weka wewe hapo.
Haleluya. Tuko pamoja? Haya, soma. Anasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Dario, mwaka wa Danieli 9:1.
9:1 mpaka 3.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario, mwaka wa Ahasuero, wazao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Okay. So Danieli alichokifanya ni nini? Codified language. Maanake anataka urudi kwenye Yeremia ukasome story yote. Yeye ameeleza kwa sentensi moja au mbili. Tuko pamoja? Kitabu kizima kilicho nyuma yake au sura kadhaa zilizo nyuma yake kwenye kitabu cha nani? Cha Yeremia. Tuko pamoja eh? Anasema amesoma juu ya habari ya nini? Na hesabu ya miaka. Neno la Bwana alipokuja kwa Yeremia nabii akisema kwamba miaka 70 ya ukiwa wa Yerusalemu. Tuko pamoja? Kwa maana yake alisoma na kuelewa maandiko ya nani? Yeremia. Kwa hii mode ya interpretation ya fasiri inaonekana pia katika maandiko ya mwandishi wa Zaburi na waandishi pia wa Agano Jipya, ambao kwenye Agano Jipya tutaona mengi mengi sana codified language. Hallelujah. Kimsingi ninaweza kusema tu Agano Jipya lote ni codified. Limeratibiwa. Inakutaka urudi katika vitabu vya Agano la nini? La Kale, ukasome hadithi na masimulizi. Wameandika kwa ufupisho. Glory to God. Kwa tunaweza kusema kwamba lugha iliyoratibiwa katika maneno rahisi sasa. Katika maneno nini? Rahisi. Maana tuliongea maneno kwanza ya kitaalamu katika linguistics na dictionary. Sasa katika lugha rahisi ni neno ama fungu la maneno ama kielelezo ama ufupisho, yani short form. Short form ni summary, eh? Au ufupisho wa hadithi au story iliyotumiwa na manabii na waandishi wa Agano Jipya. Kwa lugha nyingine, wafasiri wa mbele wa Mwanzo mpaka Malaki, later interpreters of Genesis to Malachi, ambayo inarejelea hadithi nzima au tukio au kitu ambacho tayari kimeandikwa, wakitegemea kwamba wasomaji wao watarudi nyuma katika tukio la asili kabisa au original event na kusoma. Narudia kusema kwa lugha rahisi, lugha iliyoratibiwa itakuwa fungu la maneno au neno ama kielelezo ama kauli, statement, sentence, ama summary, ufupisho wa stori iliyotumiwa na manabii na waandishi wa Agano Jipya, kwenye mabano wafasiri wa baadaye wa maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Watu waandishi wa Agano Jipya ni watu gani jamani? Si ndio wafasiri wa baadaye si ndivyo eh? Wa Mwanzo mpaka ni Malaki, ambapo yatarejea hivyo hivyo tulivyosema neno ama fungu la maneno ama nini short form summary ya story ambayo itakuwa inarejea entire story, story nzima, hadithi nzima. Unakuta kitabu cha Hesabu sura nzima, mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaeleza kwa sentensi moja. Tuko pamoja? Ka kitu ambako kana present sentence ambayo ina present uasi au jambo ambalo limefanyika kwenye maandiko ya Agano la Kale, ambapo limeelezewa kwa sura mbili au tatu, afu inaelezewa kwa sentensi moja. Tuko pamoja? Kwa hiyo itakuwa inarejea entire story ama tukio ambalo limeshaandikwa, wakitegemea wasomaji wao watarudi kwenye original, kwenye tukio la asili na kusoma. Kwa waandishi walipokuwa wanaandika barua kwenye makanisa wa mitume, walikuwa kwanza wanaandika kwa watu ambao wamekuwa wakisikiliza hayo mafundisho na masimulizi kutoka Mwanzo mpaka nini? Malaki.
Na wanaandika wakitegemea msomaji atarudi kwenda kusoma. Wanapofundisha wanasema kwamba baba zetu walivuka katika walifanyaje? Ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 nafikiri. Mstari wa kwanza. Sikosei. Wakorinto wa kwanza. Hebu fika pale nione kama ni Wakorinto wa kwanza wa pili. Anasema
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa vinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Hizo ni sentensi ngapi? Tatu au? Sentensi ngapi hizo? Mistari mingapi ameandika?
Minne.
Minne. Hayo mambo aliyoongea hapo yako kwenye kurasa ngapi za Agano la Kale? Au sura ngapi? Au vitabu? Utapata kwenye Kutoka. Utapata kwenye nini? Hesabu. Isn't it? Ni vitabu Kutoka, Hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amefupisha kwa sentensi ngapi? 4. Sasa kwa mfano mtu anasema sitaki mkose kufahamu baba zetu. Wewe ukiwa hujai kusoma utaelewa hiyo story? Walipita chini ya wingu wapi? Kuna masimulizi mapana jinsi walivyopita chini ya wingu, ile safari ya kupita kwenye bahari ya Shamu, habari za kunywa mwamba, ile story ya watu wale Wanaisraeli kulalamika kuhusu maji na Musa akagonga mwamba wakapata maji mengi na nani, ni masimulizi marefu. Lakini mwandishi ameandika kwa sentensi ngapi? 4. Akitegemea kwamba you will go back and read. So alichokifanya Paul kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 ni lugha iliyo ameratibisha, amestandardize, ameleta short form ya masimulizi mengi ya characters katika maandiko ya Agano la Kale. Ameleta ufupisho kwa maneno machache akisimulia mambo ambayo matukio yake unabidi uende ukarudie usome vitabu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Yes. So, codified language in simpler terms is a phrase or a word or an expression or a short form of a story used by the prophets and New Testament writers, ama later interpreters, of course, of Genesis to Malachi, which refers to an entire story, an event or already written, kimsingi already written, expecting the readers to go back and what? To the original event and read them. You go back to the original events and you read them. Glory to God. Ambayo sasa katika session yetu inayofuata itapelekea tujifunze maneno rest and Sabbath, pumziko na sabato. Hizo ni codified language, ni maneno yaliyoratibiwa. You have to go back and read the narratives. Lazima urudi usome masimulizi, usome neno sabato, pumziko, kuingia rahani mwake. Unaona, kuingia rahani mwake, unaingiaje ni nini maana? Lazima urudi ukasome. Glory to God. So Mungu akubariki sana. Tutakuwa na session yetu inaishia hapa kwa sasa. Tukutane tena katika darasa lijalo. Amen.